Mbona tena umerudi? Kuna nini?
Pesa sio amani.
Dada, mimi kuwa mchawi.
Usiku wa giza, ngoja uone.
Ili ujihakikishie ulinzi na usalama kwenye maisha yako.
Hujapata tu taarifa za mdogo wako?
Angel, kumbe umerudi alafu hausemi?
Wewe ngoja nikuonyeshe adabu kidogo. Unataka kunizoea?
Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Salama.
Samahani kaka, mimi nimekuja hapa kukushukuru kwa maombi ulionifanyia. Kiukweli yamenipa baraka na yamenikomboa pia, maana tangu umeniombea yule pepo hajanitokea tena. Ninaishi kwa amani kama hapo awali. Lakini licha ya yote, shukrani zangu, nilikuwa naomba unipeleke mahali ambapo unasali ili tuweze kujumuika pamoja.
Ni kweli, usinishukuru mimi, mshukuru Bwana Mungu wako,
Yaani mimi na stress za mkuu wangu nimekosea masharti, alafu wewe unaniletea mizengwe. Dawa yako ndo hii, ukiamka utakuwa chizi.
kwa sababu yeye ndiye ameweza yote haya. Bila yeye na sasa hivi bado nilikuwa nasumbua na huyo pepo. Lakini kupitia imani uliamini kuwa utapona, na kweli Mwenyezi Mungu amekusaidia umepona. Nakusihi ndugu yangu, fuata njia iliyo sahihi ili ujihakikishie ulinzi na usalama kwenye maisha yako.
Ni kweli kabisa kaka, maana hata Ngolo pia alinisisitiza hivyo kwamba nisiache kwenda kanisani, kwa sababu naweza nikaacha kwenda kanisani bado huyo pepo akaanza kunitokea, akawa hajaenda mbali na mimi. Kwa hiyo Ngolo alinihimiza hivyo, ndio maana nimekuja na hapa nikwambie kuwa usiache kuja kunipitia. Lakini kaka, pamoja na yote, mimi nilikuwa nimeleta shukrani yangu yeye kwa yote ulionifanyia. Naomba upokee.
Ngolo, ninamwona Angel ameimarika sasa. Inatakiwa umpeleke nyumbani kwa dada yake ili wakaonane, maana dada yake alikuwa na simanzi katika siku zote hizo ambazo alipotea Angel, na imani leo atafurahi sana kumuona. Lakini imani ya Angel iko mikononi mwako. Unatakiwa usimame na Angel katika kipindi chote hiki, maana wachawi Huwa hawakubali kabisa mwanachama mwenzao apotee. Kwa watafanya kila njia kuhakikisha kwamba anamrudisha kilingeni kwao. Jitahidi sana kuwa unamtembelea, unamjenga kiimani, maana bado huyu ni mtoto mdogo.
Usifanye hivyo. Hapa anayepaswa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nakuomba hiyo pesa itunze. Jumapili uende kanisani umtolee Mungu sadaka ili aweze kuongezea pale ulipopungukiwa. Kwa sababu nilimtoa pepo kwa jina la Yesu na wala sio kwa nguvu zangu mimi. Shukrani zote zimwendee Mwenyezi Mungu, maana ndio muweza wa yote, hufanya iliyoshindikana huwezekana.
Sawa kaka, nashukuru sana. Basi mimi nilikuwa naomba nikuache niende nyumbani.
Sawa. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Aya, asante, ubaki salama pia.
Sawa mchungaji, kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Ngoja mimi nimpeleke halafu nirudi nyumbani kwa sababu mama mdogo atakuwa ananisubiri.
Ubarikiwe sana Angel. Sasa hivi wewe ni kiumbe kipya. Usikubali kurudi ulikotoka. Kumbuka ushindi wako ni jina la Yesu. Pale utakapopata dhoruba yoyote, usiache kulitaja jina la Yesu. Basi sawa, mnaweza mkaenda. Huu ni ushindi mkubwa sana. Tumeshinda, tena zaidi ya kushinda. Na ukumbuka mwanzo wakati nafika hapa kijijini.
Naona sasa umeanza kuyazoea mazingira bwana kijiji chetu.
Na ni kweli, namshukuru Mungu.
Sawa kabisa. Vipi unaonaje? Yako vizuri eh?
Yako vizuri, yako sawa tu. Mungu ni mwema.
Sawa. Sawa kabisa.
Mchungaji, sisi bwana tumekuja na ujumbe kidogo. Tumeona sio vema kwamba kukaa kimya aliyakuwa wewe ni mgeni wetu, na ujumbe wenyewe kwenye kijiji chetu ni lazima ufanye matambiko.
Rafiki yangu, mimi nimekusindikiza sana, naomba nirudi sasa.
Sawa Feti, nashukuru. Lakini nyumbani kwenu ni kama nyumbani kwetu tu. Kesho tena nitarudi. Si unajua nyumbani nipo mwenyewe, nikikaa mwenyewe naboeka. Si unajua mdogo wangu hayupo. Na sijui mdogo wangu yuko wapi, na sijui atarudi lini. Nimemiss sana mdogo wangu.
Pole sana rafiki yangu, jipe moyo.
Vipi mdogo wangu? Mbona umekasirika hivyo?
Umekosa amani ghafla. Tatizo nini?
Kikweli dada, mimi sijapenda. Laiti ningejua kama nakuja kwa bwana wako nisingekusindikiza.
Sio hivyo Huruma, unanikosea mi dada yako. Yule pale sio kama bwana wangu, yule ni kama kaka yangu. Amenifanyia kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu, na pale nilikuja kumshukuru na sio kitu kingine.
Amekusaidia nini? Nyumbani unakosa nini? Ukweli dada, sijapenda. Na hili swala naenda kumwambia mama, na nimeona unampa hela.
Hey, matambiko. Ni kweli kabisa. Fanya matambiko.
Matambiko?
Yeah.
Mungu wangu ni Mungu mwenye wivu. Ananikumbusha kila siku kumwabudu yeye peke yake. Hata katika maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3 inasema usiabudu miungu mingine isipokuwa mimi peke yangu. Leo mnaniambia nifanye matambiko? I say, kama kuna mazungumzo mengine ambayo yanaweza kumpa Mungu utukufu, tuendelee kuzungumza. Lakini kama hakuna, ondokeni. Nimesema kama yapo mazungumzo ambayo yanaweza kumpa Mungu utukufu, tuzungumze. Kama hayapo, ondokeni.
Nimesema fanya matambiko.
Mzee, bila shaka wewe ni ndo mchungaji mgeni hapa kijijini. Wale wazee wale ni watu hatari sana. Achana nao kabisa wale wazee.
Mbona sikuelewi? Nisikilize nikwambie. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 12, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa nguvu za giza.
Mzee, mimi hao sielewi. Hao yote unayajua mwenyewe. Mimi hao siyajui kabisa, sipo huko. Ni hivi, mimi nakushauri achana na wale wazee basi. Na kama unielewi, shauri yako.
Wazee, watu hatari, matambiko. Mungu, peke yangu mimi siwezi. Nitetee Bwana, nisimamie Bwana. Bila wewe siwezi. Mimi ni mdhaifu, mimi ni mnyonge. Ama kweli Mungu ni mwaminifu. Alisimama na mimi. Hatimaye nuru ya kijiji nimeanza kuiona sasa. Mungu wangu, endelea kunipigania, endelea kuniongoza. Endelea kuniongoza. Ulianza na mimi, na imani utaendelea kusimama na mimi mpaka mwisho. Haya ni matunda mazuri.
Watu waliokuwa magwiji wa hiki kijiji wanaanza kutambua ukuu wa Mwenyezi Mungu. Ama kweli Mungu ni mwaminifu. Mungu ni utaratibu. Hakawii wala hawai. Hatimaye ameanza kujibu maombi yangu.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi wali
Yaani dada, siku hizi unatoa pesa nyumbani unakuja kumpa bwana wako. Sijapenda, naenda kumwambia mama.
Huruma, jambo usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Sawa, sisi nyumbani kwetu tuna pesa, tuna kila kitu, lakini kuna kitu kimoja tunakikosa. Hauwezi kunielewa. Huruma, unahisi ukiwa na pesa ni amani? Pesa sio amani. Amani ni wokovu.
Usiku wa giza, ngoja uone.
Ina maana tangia kipindi kile hujapata tu taarifa za mdogo wako?
Nimeshakata tamaa, labda mdogo wangu ameshakufa. Kama yupo hai atarudi, kwa sababu ni muda mrefu sasa nimemtafuta, lakini simpati. Feti, kila nikimkumbuka mdogo wangu najisi maumivu ndani ya moyo wangu, kwa sababu nilimzoea sana mdogo wangu, na yeye ndo kila kitu kwangu. Yeye ndo alikuwa faraja yangu. Sasa hivi hayupo tena kwenye maisha yangu.
Pole rafiki yangu, endelea kuwa na subira. Basi acha mimi nirudi nyumbani, maana sikuacha mazingira vizuri.
Sawa, karibu basi hata nyumbani kwetu. Angel, si tumeona mtu hapa?
Ndio tumeona.
Si ni Jose huyo?
Eh, dada ni Jose.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Etumali kasha. Oh, safi sana. Kwa sababu umefika kwa wakati. La sivyo adhabu ingeongezeka mara mbili ya hiyo uliyokuwa nayo. Bahati yako umewahi kufika. Sasa naomba unisikilize kwa umakini.
Na huko alikokuwa anatoka wapi? Yaani ni kama amepotea au
Huo umeelewa?
Dada, kuna siri nzito sana usiyoifahamu. Hapa alipo Jose yuko kwenye target ya kafara dada yake ili apate nguvu. Dada, unajua gharama ya uchawi ni damu ya watu wanaokuzunguka. Lakini ukiona hivi ujue kuna kitu kimeenda ndivyo sivyo. Ndio maana naiona nafsi ya Jose inatangatanga. Dada, mimi kuwa mchawi, nazijua sheria zote za uchawi. Na hapa nimekwambia wewe, lakini wachawi wakija kujua mimi sio mwanachama wao tena, watanitafuta kuniua ili nisije nikatoa siri zao. Kwa hiyo dada, mimi naogopa sana.
Usijali Angel, hawezi kukufanyia hicho kitendo kwa sababu umezungukwa na malaika walinzi. Vile vile hata damu ya Yesu Kristo itakufuata popote pale utakapoenda. Maana sisi huwa hatupigani wenyewe, tunapiganiwa na Mwenyezi Mungu. Sawa?
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Tena sasa unipeleke kwa dada yangu.
Sawa, twende.
Ilikuwa ni siku ya adhabu yenu. Mna bahati yenu sana. Kuna jambo halipo sawa. Angel anaonekana karudi. Nawaagiza nendeni mkahakikishe kama yuko salama. Alafu habari ya uzembe tutashughulika nao baadaye.
Nadhani umesikia kila kitu. Huu ndo msamaha wako, la sivyo adhabu yako ilikuwa pale pale. Umemsikia, huyu ni mtu kutoka kwenye mizimu yetu, ametuletea maagizo, inatakiwa tuyafanye haraka. Unanielewa?
Ama se sima aga amobo shinelma se owa na simi. Angel, kumbe umerudi alafu hausemi. Ah, etumalikasha.
Sikiliza, Angel yupo nyumbani kwao, inatakiwa mfuate haraka kama tulivyoagizwa, kwa sababu tukichelewa tutampoteza Angel na tutapoteza nguvu zake nyingi sana zinahitajika, kwa sababu ni mtu muhimu kwetu. Sasa nisikilize.
Angel, na imani hapa ndo nyumbani kwenu, japokuwa nilielekezwa ni muda sasa umepita, si ndio? Lakini inavyoonekana dada yako hayupo.
Ndiyo dada, nilipokumbuka sasa nyumbani. Nilipoteza kumbukumbu kabisa, sikuwa tuna ramani ya nyumbani.
Sawa, vizuri kwa kuwa umekumbuka. Acha mimi nikuache niwahi nyumbani, lakini usijali, nitakuwa nakuja kukutembelea. Sawa?
Sawa dada, nashukuru sana. Mimi acha niendelee kumgoja dada yangu, sijui ameenda wapi.
Haya, usiende popote, ukae umsubiri dada aje. Sawa?
Sawa.
Nenda. Ukienda tofauti tena kama mwanzo, sitosubiri mizimu kukuadhibu, nitakuadhibu mimi mwenyewe, kwa sababu unataka kuniingiza kwenye makosa yako ambayo hayanihusu. Nenda kafanye kazi yangu haraka, umlete Angel hapa, nina kazi naye. Unanielewa?
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Emali mos etumali kasha.
Furaha ya kuishi ni kuishi, maisha ni kuishi. Sisi wachawi tunafurahi kuua wenzetu, lakini je, siku tukilogwa sisi itakuweje? Hii kwangu haijaisha mtumishi, haina mwisho. Tutaonana. Etumalikasha.
Angel, nina taarifa zako za kurejea na imani bado na nguvu zako, na kama nguvu huna, twenda kakuongezee mkuu, tukaendelea na mapambano, maana hiki kijiji kimechafuka sana sasa hivi. Sijui umenielewa Angel.
Mimi sitaki tena habari za uchawi. Kwa hiyo rudi tu ulikotoka na usisubutu tena kunifuatilia, maana mimi sio wa kwenu tena.
Angel, nahisi tu umepoteza kumbukumbu. Hebu twende. Kwa hiyo unataka kumaanisha umeokoka? Nisikilize Angel, na kuchukua sasa hivi, twende kwa mkuu.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Ngoro, mbona tena umerudi? Kuna nini?
Mchungaji, Angel nimemfikisha salama, japokuwa dada yake hatujamkuta, lakini na imani akirudi atamkuta nyumbani. Ila kipindi tupo njiani tunaelekea kwa kina Angel, kuna jambo kidogo limenishangaza. Tumekutana na Jose, lakini kwa muonekano aliokuwa nao nina wasiwasi, kwa sababu tulivyojaribu kumsogelea alitupotea ghafla, hatukuona ameelekea wapi. Lakini yule mtoto Angel amenistaajabisha kidogo, kwa sababu lile tukio halijamshangaza kabisa, na kuna kitu ameniambia.
Angel.
Dada.
Angel, nimekutafuta sana mdogo wangu. Ulikuwa wapi? Nimekumiss dada yako. Nilikuwa mpweke. Niambie basi mdogo wangu, ulikuwa wapi?
Dada, ni stori ndefu. Twende ndani nitakusimulia.
Sawa, twende.
Hiyo ndo simulizi ndogo alionipatia.
Kama ni hivyo, basi ushindi uko juu yetu. Si tutaendelea kuomba, kwa sababu hatuna silaha nyingine zaidi ya maombi. Maombi ndiyo silaha pekee ya kumshinda shetani pamoja na vibaraka wake.
Asante sana kwa taarifa. Nilikuwa natoka, basi wewe rudi nyumbani, lakini hakikisha tunaomba juu ya hili ili tuweze kumkomboa Jose.
Sawa mchungaji, acha mimi niwe nyumbani.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka, wahuni walinipinga, lakini